Things when God called me,
Tangu Mungu aliponiita mimi,
I made a conclusion that if God did not say anything,
nilifanya hitimisho kwamba kama Mungu hatosema kitu chochote,
I won't open my mouth to speak.
sitafungua kinywa changu kuzungumza,
Whether about nation,
iwe kuhusu taifa, iwe kuhusu kitu chochote, haijalishi nini kitatokea,
whether about anything. No matter what will happen, I will shut up my mouth
nitafunga kinywa changu, kwa sababu najua jambo moja:
because I know one thing. The principle of being under authority
kanuni za kuwa chini ya mamlaka
is to listen to what the one who you are under to, what is telling you.
ni kumsikiliza yule aliyokuwa chini yake anakwambia nini.
Otherwise, if you don't make conclusion in other things in your life,
La sivyo, kama utafanya hitimisho kwenye mambo mengine kwenye maisha yako, utaendeshwa
you will be driven with the thing that is happening in this world.
na vitu vinavyotokea kwenye ulimwengu huu,
And the situation will be your spirit,
na hali itakuwa roho yako,
which is not good.
ambapo sio vizuri.
I'm a man under authority.
Mimi ni mtu niliye chini ya mamlaka, sitafungua kinywa changu kwa sababu ya hali inayoendelea.
I won't open my mouth because of the situation. I will open my mouth when the master speaks only.
Nitafungua kinywa changu Bwana atakaposema tu, na mwana wangu
And then my master, he cannot be against.
hawezi kuwa kinyume, hawezi kuwa kinyume na mamlaka yake.
He cannot be against his authority. I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu, msifu Mungu.
Praise the Lord. So when you know to make a conclusion,
Kwa hiyo unapojua jinsi gani ya kufanya hitimisho, ni rahisi sana kuwa salama.
it's very easy to be safe. Out of it,
Nje ya hapo,
praise God, out of it, you will see yourself
msifu Mungu, nje ya hapo utajikuta mwenyewe
being driven with the atmosphere of the thing that is happening in the world.
ukiendeshwa ya vitu vinavyotokea ulimwenguni.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The principle
Kanuni
of a true Christian or true man of God
ya mtu wa kweli au Mkristo wa kweli wa Mungu
is not to bia, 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 bia.
sio kuongea ongea, hapana, hapana.
No, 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 no. He teaches us how to become calm spiritually
Ametufundisha sisi namna gani ya kutulia kiroho
and to pray.
na kuomba.
Praise God.
Msifu Mungu.
So mean, in your life as a Christian, one thing you need to have, make a conclusion in other things.
Kwa hiyo maana yake kwenye maisha yako kama Mkristo, kitu kimoja hauna, fanya hitimisho kwenye vitu vingine, la sivyo
Otherwise, you'll be driven the things of the world.
utakuwa ukiendeshwa na vitu vya ulimwengu.
Jesus, he told his disciples,
Yesu aliwaambia mitume wake, nina mpango mzuri kwenu,
I have good plan for you. But when you go before Pharisees,
lakini mnapoenda mbele za Mafarisayo,
shut up your mouth.
funga vinywa vyenu.
He said, shut up your mouth.
Alisema fungeni vinywa vyenu.
I talk to somebody here.
Nazungumza na mtu,
And somebody will speak on your behalf.
na kuna mtu atazungumza kwa niaba yenu.
What the meaning of it?
Maana yake ni nini?
In your Christianity life, you must know one thing, that there is no another option
Kwenye maisha yako ya Ukristo lazima ujue jambo moja, kwamba hakuna uchaguzi mwingine kuhusu maisha yako, kuhusu kesho yako, nje ya Yesu Kristo.
about your life, about your tomorrow, out of Jesus Christ. What making me safe?
Nini kinanifanya mimi kuwa salama?
You won't hear my word.
Uweze ukasikia neno langu, uweze ukasikia popote, kamwe, kamwe.
You won't hear anywhere. Never. Never. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Why?
Kwa nini?
We are serving the God of peace.
Tunamtumikia Mungu mwenye amani.
We are serving a wise God.
Tunamtumikia Mungu mwenye hekima.
The Bible is telling us, as a Christian, most of the time when we are praying,
Biblia inatuambia kama Wakristo, mara nyingi mnapokuwa mnaomba,
we are praying about the things of the world.
tunaomba kuhusu vitu vya ulimwengu, tunaomba kuhusu utajiri,
We are praying about the wealth. We are praying to have a lot of money.
tunaomba ili tuwe na pesa nyingi, tunaomba ili tuwe na vitu vingi.
We are praying to have a lot of things. But the Bible is telling us,
Lakini Biblia inatuambia
King Solomon,
Mfalme Suleiman,
when God asked him,
Mungu alipomuuliza,
ask whatever you want, I will give you.
omba chochote utakacho nitakupatia,
He said,
alisema
if I don't have wisdom,
kama sitakuwa na hekima
I will be foolish man.
nitakuwa mtu mjinga.
You know, you may be rich and you are foolish.
Hivi unajua unaweza ukawa tajiri na ukawa mjinga.
You are fool, you are rich, and you are foolish.
Ni tajiri lakini ni mjinga.
You can see it.
Unaweza kuona.
So, one thing he decided they choose,
Kwa kitu kimoja alichoamua kuchagua,
nothing is above wisdom.
hakuna kilicho juu ya hekima.
It's better to have nothing but to have wisdom.
Ni bora nisiwe na kitu ila niwe na hekima.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
And God, he gave King Solomon
Na Mungu alimpa mfalme Suleiman hekima.
wisdom. But King Solomon, why he ask wisdom?
Lakini mfalme Suleiman, lakini kwa nini aliomba hekima?
Because you know one thing.
Kwa sababu alijua jambo moja.
If the plan of God
Kama mpango wa Mungu ni kunifanya mimi tajiri, nitakuwa tajiri, hakuna atakayebadilisha.
is to make me rich, I will be rich. Nobody can turn it. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
If the plan of God not to become a rich, I cannot be rich.
Kama mpango wa Mungu sio kuwa tajiri, siwezi kuwa tajiri.
But for now, wisdom is enough for me.
Lakini kwa sasa hekima inanitosha.
Ask if it could be you.
Kama ingekuwa wewe,
You could say, God, I want to be a king like you.
ungesema Mungu, nahitaji kuwa mfalme kama wewe.
He said, ask whatever you want, I will give you.
Alisema omba chochote utakacho nitakupatia.
He said, sir, I know about money, but money cannot take me anywhere.
Alisema Bwana, ninajua kuhusu pesa, lakini pesa haiwezi kunipeleka mahali popote.
Do you know there are some people money make them to have a lot of enemy?
Hivi unajua watu wengine pesa inawafanya wawe na maadui wengi.
That's money.
Pesa tu.
Money can create many enemies.
Pesa inaweza ikatengeneza maadui wengi.
That's money.
Pesa tu.
Money can create enemies
Pesa inaweza ikatengeneza maadui kwenye maisha yako.
in your life. Even the good people, they become bad to you.
Hata watu wazuri wanakuwa wabaya kwako.
That's why King Solomon, he chose wisdom.
Ndio maana Mfalme Suleiman alichagua hekima, kwa sababu hekima
Because wisdom is above any kind of riches.
iko juu ya aina yoyote ya utajiri.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.